Vanessa Mdee jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa live, ambapo alikuwa anazungumzia mambo kadha wa kadha ambayo inawezekana pia yakamsaidia yeye mwenyewe kwa upande wake, lakini pia yakawafungua watu wengine na kujua nini ambacho kipo wazi, nini ambacho kina ukweli ndani yake, lakini pia nini ambacho hakina ukweli ndani yake. Kuna mambo mengi sana ambayo alizungumza, lakini kubwa ni lile la mahusiano yake baina yake yeye na Jux, lakini pia kwa zile tetesi za mahusiano yake baina yake yeye pamoja na Majizzo, mkurugenzi wa E-Media, yani nikimaanisha EFM pamoja na ETV. Sasa Vanessa Mdee kupitia Instagram yake aliongea mambo hayo huku akisisitiza kwamba yeye na Jux waliachana miezi 9 iliyopita, lakini walikuwa bado hawajaupanga kuweka wazi kutokana na kwamba kila mmoja alikuwa na mishemishe zake, lakini pia hao wote wawili walikuwa na biashara za pamoja, kumaanisha kwamba endapo wangeweka wazi kwa kipindi kile, basi kuna mambo kadha, basi kuna mambo baadhi ambayo yangeenda hovyo sana.
Kupitia Instagram na mimi tumefind out at the same time. Now, acha sawa ili kila mtu akae vizuri. Juma na mimi tumeachana tuna miezi zaidi ya 9, okay? Tumeachana for a long, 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 long time. Tumeachana in a way ya kwamba tulikuwa tunajua kwamba tukifanya public ita affect watu wengi. Isitoshe sisi tuna vitu vingi ambavyo tunafanya kwa pamoja kibiashara. Tuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunamiliki pamoja in terms of like just like joint interests, okay? Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumepanga kufanya kwa pamoja, and that was the reason why hatukuwa na pupa au hatukupaswa kutangaza kuachana kwetu mapema. Okay? Juma na mimi ni washikaji number one. Sisi ni watu ambao tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu. Pia najisikiaga vibaya kwenye mapokezi ya vitu vingine, kwa sababu sometimes unanikuta mimi niko kimya, lakini kuna watu wanafaidika juu ya ukimya wangu, and it's not always the right thing to do. So leo nimeona nivunje ukimya, nizungumze kidogo kuhusiana na vitu ambavyo kidogo vinanihusu, na niongee na nyie mashabiki zangu ambao mnanipenda, mnanisupport, ambao mko na mimi kwenye safari yangu ya muziki na safari yangu ya maisha kiukweli. Okay? Juzi kati Juma amemtambulisha mpenzi wake mpya. Okay? Kiukweli mimi
Lakini pia Vanessa alipata wasaa kuzungumzia kwa lile ambalo linaongelewa sasa hivi kwamba yeye na Majizzo wanatoka, yani wanadate. Na tukumbuke tu kwamba Majizzo ni mpenzi wa Elizabeth Michael Lulu ambao walivalishana pete pia mwaka jana kipindi kile ambacho Lulu alikuwa anamaliza maliza adhabu yake ya kutumikia gereza.
kabisa yule ni kakangu, ni mtu namheshimu, tunafanya biashara pamoja, ni mtu ambaye ni mdau wa music, ni mtu mdau wa nani, and we love that girl. We love that. We love Lulu. That's her husband. What are you all talking about? Rayvanny, acha mambo yako. Eti mfuko mweusi bongo hautakiwi.
Sasa huo ndio kweli ambao V-Monday ameweka wazi kuhusiana na mapenzi yake baina yake yeye na Jux, na kwamba sasa hivi hawapo pamoja, lakini pia unaelekea ni mwaka sasa, maana miezi 9 ni mingi sana tokea waachane. Lakini pia kwa upande mwingine yeye na Majizzo hawajawahi kudeti, ni business partner wake, lakini pia ni mtu ambaye anamsupport katika muziki, kwa sababu Majizzo ni mtu ambaye anamiliki media, so inakuwa rahisi sana kwa yeye kuwa marafiki. Endelea kufuatilia Jubon Online, subscribe, lakini pia usahau kushare na watu wengine ili nao wawe wa kwanza kupata habari za burudani na michezo.